Ali, mimi nilisema sijibu swali leo, ni mwenyekiti na mwenyekiti anakaribisha walimu. Jibu kwanza, Qur'ani imetoka wapi? Mwenyezi Mungu ndiye aliandika na akapatia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama imekujaje? Kisha upatie kijana huyo mwenye alitangulia, umuulize swali. Hebu mpatie kipaza sauti, hiyo itajibu. Ndugu yangu, habari yako?
Nzuri sana.
Nikumbushe jina yako.
Ken,
Ken, uko na swali ya kuuliza Uislamu?
Swali.
Uliza.
Swali langu ni hii sheria yenu ya kutawadha miguu ilianza wakati gani?
Naam. Naam. Mwalimu, swali ya pili nakupatia hiyo swali mbili, alafu urejeshe, nibadilishe mwalimu mwingine. Kutawaza kulianzia kwa nani? Na mzee jibu, Qur'ani imeteremkaje? Naam.
Shukrani mwenyekiti mrefu Hassan. Alhamdulillah wakafa wasalatu wassalam wa ala alihi wasahbihi ajmain, ama ba'd. Ama ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi cha umma, naye sio mwingine Nabii Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mzee wangu kwanza, hebu mkupe zawadi kidogo tu mzee. 19:27 Lawi. Changamka kijana, harakisha.
Lawi 19
Naona meza inapendeza na ni kama huu msabato leo anaandiko Yesu alibatiza.
19
Hebu changamka.
19
19:27.
27 inasema msinyoe denge, msinyoe denge.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Ishirini na ngapi?
27
Ehe. 28.
28 inasema msichanje chale.
Ndiyo. Ehe. Angalia 32.
32 inasema muondokeni, muondokeni.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Safi.
Inasema muondokeni mtu mwenye mvi, heshimuni uso wa mtu mzee.
Ndiyo. Safi. Ndiyo. Mpe mzee kwanza, sisi tunakuheshimu na tunaheshimu hiyo mumbi yako, sawa? Tumia maiki vizuri.
Sawa. Yeah.
Wewe unataka kujua Qur'ani ilikuja kujaje duniani, si ni kweli ama sio hivyo?
Yes. Ni hivyo.
Aliyekuja na Qur'ani ni huyu 16:102. Fasta kijana
16 mia 16:102 inasema inasema hivi
na mbili, ndiyo. Aha.
16 inasema Roho Takatifu,
Ndiyo. Sikiliza mzee, Roho Takatifu ni Jibril. Roho Takatifu ni sifa, jina yake ni Jibril. Aha.
yaani Jibril, ameiteremsha kutoka kwa Mola wako kwa haki, ili kiwadhubutukia wale walioamini na kuwa uongofu wa habari njema kwa waliosilimu.
Safi. Nini? Safi. Ndiyo. Safi. Eh. Ndiyo. Mpe. Kumbe aliyeleta Qur'ani ni Roho ya
Roho Mtakatifu
ndiye aliyeleta nini?
alileta Korani.
Eh. Ni yeye alileta Qur'ani. Ama unataka kujua alitoa wapi?
Hiyo yote ukifafanua, alileta ndio, na ilitoka wapi na iliandikwa na nani?
Aha, ya kwanza tumepata aliyeleta ni nani?
Ni Roho.
Aha, aliandika 80:12. Pasta kijana, harakisha.
80:12 Qurani inasema 80:12 inasema
Ndiyo. Ehe. Hey. Ndiyo.
basi kila apendaye,
Ndiyo. Mzee, Qur'ani kila apendaye inasema safi.
basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Asante. Mu safi.
Mawaidha haya, mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika, zilizomo mikononi mwa malaika, waandishi, waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Ya. Ndiyo. Katika zilizo safi. Ndiyo. Safi. Rudia tena. Safi. Ndiyo. Ndiyo. Mpe chombo. Kumbe malaika ndio waliandika nini mzee?
Korani.
Si watu.
Ndio.
Ikaandikwa na malaika, ikapata Jibril, ikafika kwa Muhammad. Ilivyokuja kwa Muhammad ilikuwa inakuja hivi 75:15 Qur'ani. Hivyo ndio ilikuwa inaingia kwake, yeye anaitoa, inaandikwa. Teremka kijana.
75:15 inasema ingawa anatoa nyudhuru zake za uongo Usiitikise ulimi wako
Ndiyo. Safi. Ndiyo. Muhammad anaambiwa asitikise ulimi wake
kwa kuyafanya haraka
kwa kuyafanyia haraka, yaani ufunuo asifanyie haraka, yaani anyamaze.
wahi
Ndiyo, yaani wahai mzee wangu ulikuwa unateremka tukio baada ya tukio.
unaoteremka.
Sasa akiletewa anaambiwa asiharakishe ulimi wake. Ehe, yaani Muhammad anaambiwa asikilize tu, mpe.
Wewe sikiliza tu, usiseme kitu.
Umeona venye Qurani ilikuja,
Nimesikia, nimesikia,
eh? Umeelewa ama bado?
nimeelewa sasa wenyewe.
Vizuri. Wewe ni wa kanisa gani?
Mimi ni kanisa ya Jehovah Witness.
Jehovah Witness.
Yeah.
Jehova aliwitness nini?
Ni Jehovah Witness.
Aliwitness nini?
Tuna witness maandiko ambayo yameandikwa kwa Biblia.
Vizuri.
Yeah.
Kwa hivyo wewe unaamini kitabu gani?
Naamini Biblia.
Ehe, vizuri kabisa.
Yeah.
Hebu sikiliza kama unaamini Biblia 22:8 Ufunuo. Harakisha kijana. 22:9 nzuri.
22:9 Revelation, Ufunuo wa Yohana inasema, naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale walio wayashikao maneno na wale wayashikao maneno
Ehe. Ndio. Chap chap. Ndio. Angalia. Mimi safi. Nani? Ndio. Ati? Hebu mpe mzee. Mzee unashika maneno ya Biblia.
Nashika.
Hebu mpe sasa amalize usikie nasema mwenye anashika Biblia afanye nini?
na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki Biblia, msujudieni, msujudie Mungu.
Kigani? Ehe. Mpe. Mzee, Biblia inasema kama unashika maneno ya Biblia usujudie nani?
Mungu.
Eh?
Ushuhudie Mungu.
Usujudie nani?
Mungu.
Wewe unasujudu?
Kusujudu.
Eh.
Yaani kukusujudu ni kupiga magoti ama ni
Biblia inajua. Unasemaje tuulize Biblia?
hebu nifafanulie hiyo maana
Biblia ndio inafafanua, sio mimi. Mpe huyo anaisoma hiyo.
jina
34:8 Kutoka. Harakisha kijana.
34:8 Kutoka inasema, Musa akafanya haraka,
Ndio. Ehe. Eh. Mzee angalia hapa, Musa akafanya karaka, yani akarukuu. Ehe.
Musa akafanya haraka, akainamisha kichwa chake,
Ndio. Safi. Mzee kichwa ni hii. Ehe.
akainamisha kichwa chake hata nchi, akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Safi. Inchi ni hii mzee. Ehe. Safi. Ndio. Mpe. Kumbe kusujudu ni kupeleka kichwa wapi?
kwa chini.
Wewe unafanya hivyo kanisani
Mimi nikiomba sifanye hivyo, mimi nainua mikono juu na kuangalia juu.
kama traffic.
Basi.
Lakini Biblia inasema umsujudie nani?
Na Biblia kuna
Subiri kwanza. Biblia inasema kama unashika na unaiamini umsujudie nani?
Mungu.
Wewe unasujudu?
Mimi nashuhudu Mungu ndio.
Unasujudu
Hapana, mimi nainua mikono juu.
vizuri. Kwa hivyo ushiki nini?
Hiyo Wakorintho 11.
Tutakuja. Kwa hivyo ushiki nini?
Sishike hii kulingana hivi nasema sishike Biblia.
Vizuri, kwa sababu ufanye nini?
Sishuhudu.
Vizuri. Pumua kidogo, mpe huyu kijana maiki. Hebu badilishana naye kiti hapo kidogo, mzee, kaa kwa hiyo kiti ingine, alafu unarudi. Kaa hapo kijana, mpe maiki. Uliuliza mambo ya kutawadha. Kwanza tunatawadha, tunaanzia mikono, uso, miguu, tunamaliza kabisa. Ukauliza ni nani alifanya nini?
Kwa wapi? Na ni nani alianzisha hiyo?
Nani alianza? Kati ya Musa na Muhammad, nani wa kwanza? Vizuri, 30:17 Kutoka. Harakisha kijana.
30:17 Kutoka inasema Bwana akanena na Musa na kumwambia, fanya birika la shaba na tako lake la shaba ili kuogea, nawe utaliweka kati ya hema la kukutania
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Safi. Nini? Ndiyo. Safi. Ndiyo. Kwanza hilo shamba ni la kuogea, litawekwa katika hema la kukutania. Ndiyo.
na madhabahu, nawe utalitia maji, na Haruni na wanawe wataosha mikono yao na miguu yao humo.
Safi. Naam. Safi. Ndiyo. Safi.
Inaendelea inasema hapo waingiapo ndani ya hema ya kukutania watajiosha majini ili wasife, au hapo watakapokaribia madhabahu ili wamtumikie kumteketezea Bwana sadaka ya moto, basi wataosha mikono yao na miguu yao ili kwamba wasife.
Asante. Ndiyo. Safi. Ndiyo. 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 Safi. Ndiyo. Safi. Ndiyo. Ndiyo. Safi. Mpe. Kumbe akina Musa na Haruni kabla Muhammad hajakuja walikuwa wanafanya nini?
Yeah?
Tunatawadha.
Vizuri. Kwa hivyo kutawadha, Waislamu wanapotawadha wanajifunza kwa nani? Yeah?
Musa.
Kwa kuwa Musa alikuwa nani? Vizuri.
Lakini bado
Lakini ndio imefanya makanisa mengi imefunguliwa, lakini leta.
ngoja, kuna mahali siwezi kumbuka the exact book in the Bible.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa kabla sikukuu ya Pasaka.
Ehe.
Yesu akawaambia wanafunzi wake watawadhane kabla hiyo siku ya Pasaka.
Ndio. Ehe. Kwa hivyo sikukuu ya Pasaka ni kusherekea, sio kufufuka kwa nani? Si umesema sikukuu Pasaka, Yesu anaambia wanafunzi wake watawadhe.
Hakuwaambia watawadhe, aliwaambia watawadhane.
Ndio. Sawa. Yesu akiwa nini? Ako hai, si ni kweli?
Naam.
Anawaambia watawadhane siku gani?
Kabla sikukuu ya Pasaka.
Ala, kwa hivyo kuna Pasaka na Yesu, sawa? Kwa hivyo Yesu akiwa kuna nini?
Kuna Pasaka.
Kwa hivyo wale wanadai Pasaka ni kufufuka kwa Yesu, wanaongea nini?
Lakini hapana.
Lakini achana nayo ndugu yangu.
Hapana. Unajua nini?
Subiri, Yesu alitawadha wanafunzi wake. Wewe unatawadha? Wewe unatawadha?
Mimi ni Mkristo. Mimi ni Mkristo. Tulia niongee kwanza.
Aha.
Mimi ni Mkristo na mimi ni Mkatoliki.
Ndio.
Kabla sikukuu ya Pasaka huwa tuna tulia niongee.
Ala, Mariamu mama wa Mungu. Twende.
Kabla ya sikukuu ya Pasaka sisi tunaenda kanisani tunaoshana miguu.
Ndio. Ehe. Ehe. Tulia hapo hapo kidogo. Pasaka ni nini?
Hapo sijui
Hujui. Subiri kwanza kabla hatujaendelea. 6:4 Yohana, Pasaka ni nini? Harakisha kijana. 6:4.
6:4 inasema 6:4
Ehe. Ehe, muoneshe hiyo iko live aone.
iko live hapa, inasema Pasaka sikukuu ya Wayahudi
Ehe. Ndio. Mpe. Kumbe Pasaka ni sikukuu, sio kufufuka na kufufuka kwa nani?
ya Wayahudi.
Twende sasa.
Sasa mi swali yangu ilikuwa hivi.
Ndio.
After Yesu ameambia wanafunzi wake mtakuwa mkitawadhana miguu kabla ya sikukuu ya Pasaka. Hiyo ilikuwa amri ya kwamba watakuwa wanafanya hivyo, lakini nyinyi mnajitawadha.
Ndio. Ndio.
Lakini Yesu hakuwa amesema tawadhaneni.
Allah. Wapi alisema?
I don't know the exact verse.
Alisema 13:5 Yohana. Ndio hiyo, si ati una iko.
iko 13:3 15 13:5 inasema kisha akatia maji katika bakuli akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu
Harakisha kijana. 15:5. 13:5. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Yesu huyo. Yesu ndiye anatawadha wanafunzi wake kuonesha kielelezo. Ehe.
na kuifuta kwa ile kitambaa alichojifunga.
Ndiyo. Kwa kile kitambaa alichojifunga, twende.
Hivyo iwaja Simioni Petro,
Akaja kwa Simioni Petro.
huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Nini? Safi.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Ni hu safi. Ndiyo.
Petro akamwambia, wewe wanitawadha miguu kamwe?
Safi. Ndiyo.
Wewe unitawadhi miguu kamwe?
Petro alikataa kutawadhwa kama Waislamu wanavyotawadha. Twende.
Yesu akamwambia,
Akamwambia, kama huyu ndugu yangu
kama nisipokutawadha huna shirika na mimi.
huna mpe. Kwa hivyo kwanza, usipotawadha huna shirika na nani?
Yes.
Wewe unatawadha ukienda kanisani, yeah?
La.
Ehe, kwa hivyo una shirika na nani? Vizuri vizuri kijana. Kule kanisani ya Catholic kuna mtu mmoja anaitwa nani?
Father.
Vizuri, ni bachelor, ameoa,
Hajaoa.
yeah?
Hajaoa.
Ala, hajaoa kwa nini?
Paul, was it Paul?
Ni yeye huyo huyo.
Paulo alisema itakuwa vizuri kama nitajitenga na mambo ya dunia
Ukae gay ukitaka, ukae venye unataka.
kwa yenye unataka ili ukuwe na wakati wako mzuri na Mwenyezi Mungu. I think hapo ndio maana wanafanya hivyo.
Vizuri. Aha, ndio wanakaa wakiwa bachelor. Vizuri. Hebu angalia askofu alipokuwa mjanja kuliko Biblia. 3:1 Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza inasema ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema, basi imempasa askofu mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mume wa mke mmoja, mume wa mke mmoja.
Harakisha kijana. Ndio. Safi. Atamani. Safi. Ndio. Sawa. Ati ati mpe. Kumbe askofu ameambiwa afanye nini?
Oh, mke
Lakini yeye akakuwa mjanja kuliko nini?
sawa, Ndio, umejibiwa.
Eh? Vizuri. Huko kanisani mnaswali mnasema Mariamu mama wa nani?
Kwa Yesu.
Mariamu mama wa Mungu, tukombee sisi tumefanya nini?
Wakosea.
Yaani Mungu ako na mama?
Ana.
Eh?
Ana.
Kwa hivyo ile sala yenu ni ya uongo?
Kulingana na wewe ni ya uongo.
Ni ya uongo, si kulingana na mimi, kwa sababu Mungu ana na wewe ukisema Mariamu mama wa Mungu unasema kweli, unasema uongo?
Mama. Uongo.
Kwa hivyo Wakatoliki wote wanasema
Uongo.
si maneno yako. Alafu si mmeweka sanamu kwa kanisa na Biblia inakataza, rafiki yangu, kuwa Muislamu ukakunywa supu na paradiso. Yaani ukikuwa Muislamu unaenda paradiso kukunywa supu na Yesu, lakini ukiwa Mkristo huna paradiso. Hao wote watoe ile andiko, Mkristo ataenda paradiso. Hebu sikiliza, sisi Waislamu tunaambiwa nini? 43:68. Hebu sikiliza kijana, hebu mpe kwanza. Wewe ukifanya kazi si unahitaji mshahara?
Naam.
Vizuri. Huko kanisani kila Jumapili wewe una karibu unakimbia asubuhi, sijui service ya ngapi, unaendaga ya saa ngapi?
Tatu.
Saa 3. Ukitoka huko unagojea mshahara kwa Mungu.
La.
Si ni kweli? Wapi alikuahidi atakulipa ukitoka kanisani?
Na wapi kwenye Qurani imeandikwa ukienda msikitini utalipwa?
Vizuri, mpe asome sasa. Teremka kijana.
Inasema, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Ndiyo. Safi. Kijana, ukisikia siku hiyo ni siku ya mwisho. Ehe.
wala hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
Ndiyo. Safi. Waja walio safi.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili,
Kwanza lazima ukuwe Muislamu kamili, si ati nusu. Twende wapi?
ingieni, ingieni,
Ukisikia ingieni, rafiki yangu, tunapitia kwa mlango. Ndiyo.
ingieni bustanini, peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Wapi? Nyinyi? Ndiyo. Mpe. Kumbe sisi tunaingia wapi?
Mlangoni.
Mpe arudie.
Ingieni bustanini, peponi.
Kijana, usikuwe mweupe, rudia andiko.
Inasema, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
Ndiyo. Safi. Ndiyo. Ndiyo.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini, ingieni bustanini, peponi.
Walio safi. Ndiyo. Wapi? Wapi? Mpe. Kumbe sisi tunaingia wapi?
Bustanini, peponi.
Wapi? Wewe unaenda wapi? Na Yesu ako peponi. Na peponi si heaven. Heaven ni mabingu hizi, lakini peponi ni paradise. Hakuna Mkristo anaenda paradise. Na kama yuko mchungaji yeyote hapa anipe nirudi kanisani, hiyo ndio ilinitoa huko. Unanielewa?
Kuelewa.
Si ukifanya kazi unahitaji mshahara. Sasa mimi nikiabudu Mungu nahitaji anilipe pia mimi uzima wa milele nikapate raha, nipate raha huko. Sasa wewe una, kwa sababu Yesu hajakuahidia nini?
Ingia peponi.
Hakuna mahali Yesu aliahidia Mkristo yoyote ataingia paradiso. Na kama iko watoe tubatizwe. Waislamu wangapi hapa? 1 2 karibu 50 tunaenda kanisa. Hata kama ni wewe unakuwa mchungaji wetu, unatuimbisha nyimbo kweli. Ni kweli ni. Na alafu nyinyi kwanza, kabla sijasahau mrefu, kabla nikulete kijana, si mnakula mkate kanisani? Ni mwili wa nani na damu ya nani? Yaani mwili wa Yesu mpaka saizi hujawahi isha.
Kwa sababu ni uzima wa milele.
Hata hujui wewe, hiyo sio mkate ya Yesu, hiyo sio mwili wa Yesu.
Ni ya nini?
Wacha nikuoneshe ni nini, alafu nimlete mwalimu wangu mwenyekiti. Mpe hiyo 6:24 Yohana.
Sita.
Harakisha 24.
Sita ngapi? 6:24.
Hapa tu ni ukweli, kwa sababu si maneno yetu tunatoa kichwani kwanza. Hiyo ni maneno ya Biblia. Tumenunua hiyo Biblia tukapata imeandikwa, tunaisoma. Teremka kijana.
Inasema basi makutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko.
Ndiyo. 6:24.
6:24 ndio hiyo. Inasema basi makutano 26.
26.
Inasema 26. Yesu akajibu, Yesu akawajibu akisema, amini amini nawaambieni, nyinyi mnaonifuata,
Ndiyo. Safi. Yaani nyinyi Wakatoliki mnafuata Yesu.
nyinyi mnaonifuata si.
Ndiyo.
6:58 inasema hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kwa mababa walivyokula wakafa.
Ndiyo. Ndiyo. Safi. Ndiyo. 55.
55 inasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu nami hukaa ndani yake, kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika nawe mwenyewe, kadhalika nawe mwenye kunila.
Ndiyo. Safi. Ndiyo. Asante. Ndiyo. Safi. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Enda 59.
59 inasema maneno hayo,
Maneno haya, kuleni mwili wangu na kunyweni damu yangu.
maneno hayo aliyasema Yesu, aliyasema katika masinagogi.
Ndiyo. Safi. Mpe. Kumbe Yesu maneno kuleni mwili wangu na kunyweni damu yangu aliyasema ndani ya nini?
Sinagogi.
Sinagogi ni nini? Vizuri. Kumbe sisi Waislamu ndio tunakula mwili wa nani na damu ya nani? Lakini nyinyi hamfanyi nini? Nyinyi mnakula mkate ambao uko na maneno mengi na mnakunywa divai nyinyi, si ni kweli? Na divai si ni pombe? Yeah? Ama sio pombe?
Wine
Divai si pombe?
ni pombe.
Na kumbe kanisani mnakunywa nini? Chukua maiki, kanisani mnakunywa nini?
Divai ni pombe.
Ambaye ni nini? Kwa hivyo kwa baa kuna pombe na Catholic kuna nini?
Kuna pombe.
Tofauti ni gani?
Hakuna.
Kwa hivyo mwenye ako kwa baa na Catholic wako wangapi?
Moja.
Ni mimi ama ni wewe?
Ni mimi.
Lakini maneno ya Yesu aliposema kuleni mwili wangu kunyweni damu yangu, hakumaanisha ni mwili wake, alimaanisha nini? Hapo hapo 60, teremka.
Inasema basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema,
Ehe, ndiyo. Yaani wanafunzi waliposikia Yesu anasema kuleni mwili wangu na mkunywe damu yangu, walistuka. Ehe, neno hili ndiyo, yaani kuleni mwili wangu na mkunywe damu yangu.
neno hili, neno hili ni ngumu,
Awe Yesu, hii neno ni gumu. Safi.
na ni nani awezaye kulisikia?
Safi.
Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake
Naye Yesu wameshangaa. Yesu alifahamu wakajua hawa wanafunzi wanasema hiyo haiwezekani. Sasa wameshangaa. Ehe.
walinung'unikia neno hilo, akawaambia,
Ehe. Yaani walinungunika, tukule mwili wako na damu yako Yesu. Ehe.
je, neno hili,
Eh. Neno hili kuleni mwili wangu na kunyweni damu yangu, ndiyo, ndiyo, safi.
neno hili linawakwaza, linawakwaza? Itakuwaje basi mwanapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza?
Ehe. Eh. Safi, ndiyo.
Roho, roho, roho ndiyo itiao uzima, mwili hufai kitu.
Ehe. Ndiyo. Eh. Safi, mpe. Kumbe mambo haya Yesu aliyasema ilikuwa ya nini?
Ya roho.
Si hiyo yako. Huko kanisani nyinyi mnakula kitu ingine hatari. Unataka kujua?
Naam.
Eh?
Naam.
Alafu mkikula mkate mkipigishwa na makoti hapo na askofu, sikuna ile wimbo mwili wangu damu yangu kweli ni ukweli ni uongo?
Kweli.
Mbona askofu akuli mkate pale, yeye anakunywa divai?
Huko sielewi.
Kwa 4:19 Ezekieli, kwa nini? Harakisha kijana.
Ine ngapi?
4:17.
17.
Ndio andiko la mwisho hilo, harakisha kijana.
Inasema
Ile ni Biblia Hassan, lazima isomwe. Soma hiyo. Hapa hatujakuja kuficha ficha maneno. Biblia iko wazi, sio sisi tumeandika. Soma andiko.
wapate kupungukiwa na mikate na maji.
Ndiyo. 7:9-12. 4:12 Ezekieli 4:12.
Inasema nawe ukila kama mkate wa shiari.
Ehe. 4:12.
Ndio hiyo 4:12.
Ehe, twende.
Inasema nawe ukila kama mkate wa shiari, nawe ukioka mbele ya macho yao juu ya mashonde yatokao katika mwanadamu.
Ehe. Safi. Ndiyo. Yatokayo mpe. Kwa hivyo ile mkate inatoka juu ya nini?
Chonde.
Yatokayo ndani ya nini?
Mwanadamu.
Mashonde ni nini? Kumbe nyinyi mnakula mkate ambayo imepakwa nini?
Mashonde.
Ambayo ni nini? Kwa hivyo nyinyi huko mnakula nini? Rafiki yangu, kumbe kanisani mnakula nini?
Nimejibiwa, nimejibiwa.
Vizuri, umeridhika?
Naam.
Wacha nimlete huyu kijana uulize swali lingine tuteremke. Usiende mahali, wewe unaitwa Osama saizi ukisilimu. Karibu sasa.
Shukrani mwalimu wangu Sheikh Ali Karanja.
Inshallah.
Naam, mpatie kipaza sauti huyu. Huyu alikuwa wa kwanza, huyu mwingine. Habari ndugu yangu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako.
Salama. Nawe pia.
Uko na swali?
Niko na swali.
Mimi nakukumbuka ni ulikuwa hapa jana.
Naam.
Naam, nikumbushe majina yako.
Mimi naitwa Musa.
Musa nani?
Musa Okeyo.
Musa Okelo.
Naam.
Sehemu za Kisumu Dala. Naam, uko na swali ya kuuliza Uislamu?
Niko na swali.
Hebu uliza moja nikupatie mwalimu wa kujibu.
Swali langu
Naam.
linatoka katika Korani.
Naam.
Korani 72
Naam.
aya yake ni ya kwanza hadi ya pili.
Oya,
72 aya ya kwanza hadi ya pili.
acha hiyo akaribia
Ameingia kwa majini. Najua wewe ni msabato, sisi hatufichi hayo. Ameingia station ya majini, tajibiwa tu. Soma, msome, sema
Inasema sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa
nimefunuliwa kwangu ya kuwa Muhammadi kundi moja ya majini
kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu
lilisikia nini? Likasema nini? Hakika nimesikia Qur'ani ya ajabu.
inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini,
Naam, kwa hivyo tumeiamini, wala
wala hatutashirikisha yote tena na Mola wetu.
kweli na Mola wetu. Imeisha. Amesema mpaka mbili, ukifika mbili maliza full stop. Naam. Haya, uliza swali lako.
Haya, swali langu hii ni aya, ni sura ya majini.
Naam. Naam.
Aya yangu inapatikana katika aya 11 hapo hapo tu.
Naam.
Kwa hivyo hapo ni majini yanazungumza, sawa?
Turuke mpaka 11.
Nataka tu 11 niulize.
Haya, enda 11, 72 11.
Inasema na hakika katika sisi wako wema na wengine katika sisi ni kinyume cha hayo, tumekuwa njia mbalimbali.
Hakika. Naam. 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 Uliza swali sasa.
Swali ya kwamba ni sura ya majini, kwa hivyo majini ndio yanazungumza hapo.
Ehe.
Swali ni hii, majini yakaamini Qurani na wakasilimu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo mtu akisilimu anakuwa Muislamu, sivyo?
Naam. Si ndio?
Kwa hivyo kuna majini walio Waislamu.
Si ndio? Wapo hata Wakristo na sisi tunakuonyesha kwa Biblia.
Haya, sawa. Ngoja tu, hao majini watakuwa peponi pamoja nanyi.
Naam. Wakisilimu, wakitii sheria. Maana ya kusilimu ni kukubali sheria ya nani? Kusilimu ni Kiarabu, kwa sababu Kiswahili kimetoka kwa kia.
Kiarabu.
Maana ya kusilimu ndio kunyenyekea.
Andiko.
Na kuletea mwalimu Saidi, Ustazi Saidi, jibu hili swali kwa sababu anakwepa, hajauliza swali.
tatu zote.
Hakuna swali hapa, hujauliza swali hapa, ni kueleza.
Nimeuliza swali, swali
Umeeleweka, utajibu.
sawa.
Brother, hebu nikumbushe jina, unasema unaitwa nani?
Naam. Naitwa Musa.
Musa.
Naam.
Alafu kauliza swali lako kwamba majini kuna wale ambao kwamba ni Waislamu na wengine Makristo, sote tutakuwa nayo peponi, si ndio?
Naam. Ya Wakristo haiko kwa Korani, nimesoma kwa Korani.
Ndio.
Korani ya Waislamu. Kwa hivyo haya maneno yanawaambia
Sawa.
Wapi haya Qurani ni ya Waislamu kwanza?
Waislamu.
Safi sana. Sasa sikiliza majibu kama ifuatayo. Sawa?
Naam.
Quran ni ufunuo, ni revelation aliyofunuliwa Nabii Muhammad. Majini yaliposikia Muhammad anasoma Qur'an, anasoma Qur'ani, tena mwenyewe kaingia mzima mzima.
Dakika 3 moja moja. Ajibu hiyo au tarudi jibu moja moja.
Katika 72 aya ya kwanza Mwenyezi Mungu anasema qul uhiya ilayya annahu istama'a nafar min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi wa la nushrik bi rabbina ahada.
Moja niwaachie walale.
Hiyo nyime zote Kiswahili sisi ndio wenyewe, sawa? Qur'ani iliposikia majini aliposikia Nabii Muhammad anafundisha Qur'ani, anasoma Qur'ani, yakasema hakika sisi tumesikia Qur'ani ya ajabu. Kisha wakawa katika 14 pale ulipoteka 11 ungeteremka mpaka 14, nasema wamesilimu, kisha wanasema wala nushrik birabbina ahada, hawatamshirikisha Mwenyezi Mungu. Sasa majini yaliyosilimu pia tutakuwa naye peponi, na yale ambayo kwamba yaligaidi yatakuwa motoni na nyinyi.
Kaa hapa.
Kila umefanya maelezo utapeana daktari,
Brother,
lakini hapa Nimetoa andiko. Kwa hivyo nataka unijibu kwa andiko, sio kwa mdomo.
Mimi nakujibu kwa andiko.
Aha.
Kwa andiko na kujibu.
Nijibu.
15:16 Marko.
15:16
16:15.
Marko 16:15.
Naam.
Hii inasema
Naam.
hivi, akawaambia,
Naam. Yesu akawaambia,
enendeni ulimwengu mwote
akasema nendeni ulimwenguni mote,
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Teremka.
Inasema aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Mpe. Brother, Yesu anasema endeni ulimwenguni mote, sawa?
Naam. Naam.
Mkahubiri Injili, sawa?
Kabisa.
Kwa kila jini ni kiumbe.
Kiumbe. Nielezee.
Nimeuliza, wewe ni kiumbe?
Mimi ni kiumbe.
Ng'ombe, nyoka,
Ng'ombe ni kiumbe. Yote.
majini
Labda niambie.
pia ni viumbe, sawa?
Aha.
Kumbe Yesu alisema tuhubiri Injili kwa kila.
Kiumbe.
Alipozungumza alikuwa anamaanisha binadamu na majini pia ni viumbe vya nani?
Hiyo utajijazia maana haijaandikwa hiyo venye unasema.
Hajafanya nini?
Hapo.
Ngoja.
Naam.
Ina maana majini si viumbe vya Mungu?
Mimi sijasema hivyo. Wewe ndio unasema. Lakini andiko tumesoma Marko 13, 16, 15, 16. Yesu anaagiza wanafunzi wake, endeni ukahubiri kwa kila kiumbe aaminie kubatizwa. Sasa swali kwako, wapi majini waliamini ndani ya Biblia wakabatizwa?
Majini ya Biblia hayakuamini. Majini ya Biblia hayakuamini.
Aha.
Yaliyofanya ni kama ile ifuatayo 18:18 Nyakati wa Pili.
Nyakati wa Pili.
Unakuja unaenda polisi kuuliza tear gas. Matiang'i alisema haikutumika wakati election.
Inasema
Naam.
Mikaya akasema, sikiza basi neno la Bwana.
Naam. Naam.
Nalimuona Bwana ameketi mkono wake wa kiti cha enzi na jeshi lake lote.
Ehe. Ndio.
Inasema wamesimama mkono wake wa kuume na wa kushoto.
Naam. Ehe.
Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli?
Mpe kwanza. Mungu anauliza nini?
Anauliza swali,
Kwamba
ni nani atakayeenda kumdanganya Ahabu mfalme wa Israeli?
mpe huyo. Endelea.
Inasema ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili akwee Ramothi Gileadi akaanguke?
Ndio. Ehe.
Basi huyu akasema hivi
Mmoja akasema hivi, mwingine akasema hivi.
na huyu hivi, akatoka pepo,
Mpe. Akatoka nani?
Hiyo hiyo pepo.
Ambaye ni jini.
Pepo ni jini, sawa.
Mpe, mpe.
akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya Bwana.
Naam. Ehe. Ehe. Mpe. Pepo aliambia Mungu nini? Mpe. Pepo aliambia Mungu nini?
Yeye ndiye ataenda kufanya jambo hilo
Soma, pepo ndiye anadanganya watu, wanadanganya wanadamu, sawa?
kulingana na andiko hilo, sio wanadamu. Anatumwa kwa Ahabu. Ahabu ni binadamu, si wanadamu.
Safi. Anamtuma kufanya nini?
Amdanganye Ahabu.
Mpe.
Inasema akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya Bwana.
Naam. Ehe. Naam. Ndio.
Akamwambia, jinsi gani?
Ehe.
Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo vichwani.
Naam. Ehe. Mpe. Atatoka pepo kufanya nini?
Hoja yako, unajua nimeuliza swali na lakini maliza hoja yako alafu nione kama umenijibu ama utanijibu.
Brother, umeuliza swali lako, mimi nimelielewa. Mimi jibu lako ni hili. Majini yaliposikia Qur'ani nasoma, wakasema hakika sisi tumesikia Qur'ani ya ajabu, sawa?
Naam.
Na kutoka sasa hivi hatutamshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote, sawa?
Naam.
Isipokuwa wale waliokataa, sawa? Waliokataa ndio hapo tunaambiwa kwa Biblia walitoka kwenda kusaidia Mungu kudanganyana.
Oho. Haya, wale walio majini Waislamu ambao waliokengeuka. Eh? Hakuna majini Waislamu na hiyo tumesoma na wewe. Haya, huyu sijui ni kama anataka kuwa mwalimu. Haya, sasa tuzungumze na wewe.
Umesema kuna majini waliosilimu na ukakiri kwa mdomo watapatikana peponi. Hiyo
Sio mimi, ni Qur'an.
Oh, Qur'ani imesema hivyo.
Ndio.
Swali ya pili. Hiyo umenijibu.
Ngoja.
Nimeridhika. Nimeridhika na hiyo.
Ngoja. Kabla hujaanza swali la pili, la kwanza umeelewa?
Nimeelewa na umenijibu.
Safi, umeelewa?
Nimeelewa hivi. Wewe ukanijibu hivi. Kuna majini waliosilimu na watapatikana peponi mwenu.
Safi. Ambao hawatamshirikisha Mwenyezi Mungu.
Aha.
Ehe. Waliokengeuka walienda wakaanza kupiga biashara na Mungu akidanganya watu.
Haya.
Ambao hao wanaodanganya watu mpe 7:21 Mathayo.
Mathayo 7:21. Hii inasema hivi.
Naam.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ndiye afanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Teremka. Ndio.
Wengi wataniambia siku ile,
Mpe. Wengi wataniambia siku ile. Ni siku gani?
Siku ya mwisho.
Mpe.
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako?
Mpe. Wanaofanya unabii kwa jina la Mungu ni watu gani? Watu wa dini gani?
Unabii kwa jina la nani? La Mungu.
Na wanaofanya unabii kwa jina la Yesu ni watu wa dini gani?
Ni Wakristo.
Mpe. Mpe.
Inasema
Hatukufanya unabii kwa jina lako?
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo.
Ndio. Teremka. Kufanya nini? Mpe. Wanaotoa pepo kwa jina la Yesu
Wanaotoa jina kwa ni wanafunzi. Na pia wacha nikueleze. Ngoja.
Sawa, sawa, sawa.
Mathayo 10 aya yake ni ya 7 na ya 8.
Tumalize hii alafu tufungue Mathayo yako 10. Tufungue, tumalize hiyo kwanza.
Inasema na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Ndio. Mpe. Wanaofanya miujiza kwa jina la Yesu
Mwalimu,
wanafunzi.
wacha tuende hivi. Wale ambao wanazungumzia hapa, ungeanza hiyo andiko Yohana, Mathayo 7:16, wanaambiwa manabii wa uongo. Hao ni manabii wa uongo.
Wanaambia manabii.
Lakini Yesu andiko unakataa tusome 10:7 Yohana na 8 inasema Yesu anapeana wanafunzi wake uwezo wa kutoa mapepo. Kwa hivyo ukizungumza ujue unazungumzia wakina nani? Unazungumzia wanafunzi waliopewa uwezo na Yesu ama unazungumzia wa manabii wa uongo wanaotoa pepo kutumia majini ama mapepo?
Safi kabisa. Ushaisikia msikitini majini toka?
Kwa sababu ni marafiki zenu wanaweza toka aje?
Ndio maana ni marafiki zetu walisilimu wakaamini Mungu, lakini wenu waliokataa.
Ngoja. Ngoja. Wameamini wakuwa nini? Kulingana na venye umesema. Wacha nikuulize swali.
Brother, usiulize swali kabla hujamaliza la kwanza.
Kulingana na hiyo tu umesema. Ni tu hiyo hiyo tu. 38 71.
Brother, hebu subiri kidogo. Najua tutaelezana maelezo mengi, lakini hatupati mwafaka.
Naam.
Mimi bado
Ulinijibu swali la kwanza mwalimu, hiyo nimeridhika.
nishakujibu, umeridhika?
Hiyo nimeridhika nayo.
Umeridhika?
La sijamaliza.
Salamu alaikum.
La sijamaliza kaa hapo tuendelee.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hebu rudisha kipaza sauti tafadhali.
Kidogo tu, dakika moja ni tuzungumze na wewe. Dakika moja tu. Dakika moja.
Msomaji, chukua kipaza sauti.
Dakika moja tu nizungumze, hata sio kwa mada, hata sio kwa mada, tafadhali.
Subiri kidogo, nitakurudishia. Mimi ni mwenyekiti, nitakupatia mwalimu ukiuliza swali, kwa sababu swali uliuliza na limejibiwa. Tunaenda kwa mtu wa pili aulize swali, kwa sababu ni watu wengi. Naam, si umesema imejibiwa? Tumerekodi hapa, umejibiwa.
Umesema umejibiwa.
Mpatie kipaza sauti huyu mwenzangu. Ndugu yangu, uko na swali?
Naam, mimi nilikuwa na swali moja.
Haya, uliza. Keti upande hii
Nataka kujua maana ya msikiti ni nini na maana ya kanisa ni nini.
basi. Naam, rudisha kipaza sauti. Mwalimu, chukua maiki.
Ninaye.
Swali ndio hii kwa meza. Ustadhi Hamza, maana ya msikiti ni nini Na maana ya kanisa ni nini? Na kupatia dakika 3 ujibu hiyo swali, twende kwa swali lingine. Muda ndio mchache, tafadhali.
Haya. Alafu sijui watu wanakuwaga namna gani. Wewe umetoka kule, umetoka unakuja unataka kuoda watu kwa mkutano wao. Wewe kama unataka unaweka mkutano wako, unaalika wako, unawauliza maswali na kuwajibu. Au vipi mwanangu?
Kabisa.
Wewe si unakuja kuleta tena vitu ambavyo haviko unataka kuvilazimisha.
kabisa,
Wewe unakuja kuzungumza juu ya Qur'ani. Qur'ani ni majini walisikia Qur'ani mtume akisoma, kisha anafunuliwa Muhammad kwamba majini wamesikia kwamba wewe umefanya nini? Umesoma Qur'ani wakasilimu. Sasa anakuja kutupigia kelele
Hawakuhubiriwa.
Hatari.
Haki ya Mungu balaa tu. Anyway, wacha tuende kwa jawabu. Brother, mpe huyo. Brother, kwanza kabisa msikiti ni jengo ambalo lina watu wanaenda pale kwa ajili ya kumwabudia Mungu.
Naam.
Waislamu tumeenda katika msikiti, ni jengo ambalo watu wanamwabudia Mwenyezi Mungu. Sawa, 72 ama 24:36 ndio mzuri zaidi.
24:36 Inasema waonekane kwa kusali nyakati tano,
Inasemaje? Waonekane kwa kusali nyakati tano
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu
ameamrisha zitukuzwe,
ameamrisha zitukuzwe,
na humo litajwe jina lake, yaani Misikiti.
nani? Yaani misikiti mpe. Kumbe ni jengo ambalo watu wanaenda kutaja jina la Mwenyezi Mungu na kufanya ibada. Kwa kanisa tunapata stori nyingi, wanasema kanisa ni jengo, wengine wanasema ni mtu, wengine wanasema yani ni hivi vile tupo ni kanisa.
Crusade kama hii
Huwa sasa hatuelewi sisi, kwa sababu tumekuja kufundisha Uislamu, na mi hupenda kabisa huwa nifundishe, niulize maswali na uhusiana na Uislamu, nitakujibu. Kwa Ukristo sasa, kama wa kanisa, huyu atakueleza kanisa nini. Ni mimi sijui kanisa nini. Mimi huwa nasikia tu ni mkusanyiko wa watu, mara sijui ni jengo, mara sijui ni mtu, sijui ni gani. Umeona, kwa andiko alijatuonyesha, ila kwa andiko ile yenye imetuonyesha ni ili mpe huyo 11:17 wa Korintho wa kwanza. Hivyo tu ndio nimesikia.
Wakorintho wa kwanza 11:17 inasema, lakini katika kuagiza haya
Lakini katika kuagiza haya
si wasifu ya kwamba mkusanyikapo
si kwa sifu wa kwamba mkusanyikapo
si kwa faida bali ni kwa hasara,
si kwa faida bali kwa hasara.
Kwa maana kwanza mkutanikapo hapo kanisani,
Kwanza mkutanikapo hapo kanisani kuna nini?
Nasikia kuna faraka kwenu,
Jambo la kwanza nasikia mnafarakiana, mnagombana,
nami nusu na sadiki.
Nami nusu na sadiki. Unaona eh? Kumbe kanisani, mpe kwanza. Kanisani ile tumetambulishwa ni kwamba watu wanafarakiana na kufanya nini? Na uzushi huko kanisani, ila hatujui ni jengo ama ni mkusanyiko wa watu, hatujui. Sawa ndugu yangu.
Kwa hivyo hapa mko hapa mnataja neno la Mungu, hapa ni msikitini.
Hapa si msikitini, hapa ni mkutano kama vile mkutano mwingine na kualika kile tumeitwa katika kitabu cha Isaya. Hebu fungua Isaya 1:18. Isaya 1:18 inasemaje?
Isaya 1:18 inasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana Mungu.
Asema nani?
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Naam. Naam. Mpe. Sasa ili tuweze kuongea maneno ya Mungu, si lazima tutangaze mahali fulani. Inasema njooni tusemezane, asema Bwana. Wakristo, Mkristo anajulikana kuna sehemu yake ibada, na Waislamu wanajulikana kuna sehemu yao ya ibada, lakini kusemezana ni popote.
Basi hakuna maana basi ya kuwa na msikiti. Hakuna maana ya kuwa na msikiti.
Kwa nini?
Hata hapa tutaweza sujudu hapa.
Kwa sababu jambo la kwanza, elewa kitu kimoja. Lile ni jengo ambalo linatajwa na kuabudiwa Mwenyezi Mungu. Elewa, ndani ya msikiti ni jengo ambalo watu wanaabudu na kumtaja Mwenyezi Mungu. Ibada ambayo inafanyika ndani ya msikiti sio ibada ya kusema, ni ibada ya vitendo. Kuna kusujudu pale, kupeleka kichwa chini kama vile mwalimu wangu alikuwa anafanya. Umenipata vizuri? Huku hakuna kupiga stori ya paukwa pakawa. Umenielewa vizuri? Mkishatoka pale ndio tunakuja kwa stori ya paukwa pakawa. Hapa tumeambiwa tuje tusemezane, Waislamu na wale sio Waislamu. Umenipata vizuri? Mwisho kabisa Biblia inatupea mwelekeo. Mpe huyo Isaya 58:1-2.
Isaya 58:1-2.
1-2 inasemaje?
Nasoma kama ilivyoandikwa, inasema piga kelele usiache,
Piga kelele usiache,
paza sauti yako kama tarumbeta,
paza sauti yako kama tarumbeta.
wahubiria watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Unaona, yani mpe si, tumesimama hapa tunafanya nini? Tunahubiri. Ni maelekezo ya nini? Ya vitabu. Nimejibu hiyo. Umeridhika brother?
Naam, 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 naam.
Umeridhika eh? Sasa unafaa kuwafuata manabii msikitini, Yesu msikitini, Muhammad msikitini, Musa msikitini. Wewe pia uonekane kunaenda wapi?
Kanisani.
Kanisani. Kwa amri gani sasa? Wacha nimalize hii. Wewe unaenda kanisani, nani alikwambia uende kanisani?
Nilihubiriwa
Na nani?
na mchungaji.
Una uhakika?
Naam.
56 Yeremia. Umesema mchungaji eh?
Naam.
Mchungaji ndio mwalimu wako eh?
Naam.
Aya, mpe huyo 56 Yeremia.
56 inasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Nini? Biblia inasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
wachungaji wao wamewapoteza, wachungaji
Nini? Wamrudia tena, watu wamefanyaje?
wao wamewapoteza.
Mpe. Mchungaji wako alikwambia uende wapi?
Kanisani.
Na ili hali Biblia inasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea. Sawa?
Naam,
Nani wamewapoteza?
wachungaji.
Ina maana wewe umepotezwa na mchungaji kwenda wapi?
Lakini unafaa uelewe amenipotezaji, si wote wanapoteza.
Kwani Yesu alienda wapi?
Eh?
Yesu alienda wapi sehemu ya ibada?
Mbinguni,
Alienda sehemu ya ibada
kanisani,
kanisani. Usifanye mzaha, usifanye mzaha kwa maneno ya Mungu.
sinagogi. Alienda kwa sinagogi,
Alienda kwa sinagogi. Tafsiri ya sinagogi ni nini?
msikiti,
Msikiti. Kumbe yule ambaye anaenda msikitini anakuwa ni wa dini gani?
Islamu.
Yesu kwa sababu alienda msikitini atakuwa ni wa dini gani?
Unajua dini
Ngoja kwanza, wacha hiyo taeleza. Yesu kwa sababu alionekana msikitini atakuwa ni wa dini gani?
ni tofauti na mjengo.
Hebu subiri kwanza, jibu swali alafu uko utaeleza. Kwa sababu Yesu, wewe usimtetee Yesu. Mimi nataka tu useme ukweli. Yesu kwa sababu alipatikana ndani ya msikiti atakuwa ni wa dini gani?
Unajua hapa
Aya basi.
unanielekeza jinsi ya vile
Aya, sawa. Wewe kwa vile umekuja kutuelekeza vile vile, tuonyeshe wapi Yesu aliingia kanisani ili tumalize hii stress. Tuonyeshe wapi Yesu aliingia kanisani.
Unajua kanisa si jengo.
Oh, kanisa si nini?
Hata hapa tunaweza kuwa kanisani, sawa?
Aha, aha. Sasa tuonyeshe wapi Yesu aliingia kwa kanisa ya watu kama hapa. Tuonyeshe tu. Hivyo ndio mimi nataka.
Kwani kanisa mtu anaenda kufanya nini?
Mimi sijui, wewe ndio unafaa kutueleza. Mimi usubiri. Ngoja kwanza.
Kanisa.
Nimekuonyesha.